Yes bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana ndani ya Sports Extra TZ kuweza kuangazia kile ambacho kimeweza kujiri hii siku ya leo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unabonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Ebana, wananchi Yanga wana jambo lao zito sana, hususan kwenye huu mwaka mpya 2023. Wanasema ya kwamba hakika utakuwa ni mwaka bora kwao kwa kile kitu ambacho wanakwenda kukifanya kwenye mwaka huu, basi itabaki kuwa ni historia kubwa kwa wapenzi na mashabiki wa wananchi Yanga. Ebana, Yanga wameendelea kuboresha kikosi chao na hivi sasa wameamua kufanya usajili ambao wanaweza kusema ya kwamba ni moja ya usajili wa gharama kuliko usajili wowote ambao umeweza kufanywa na kikosi cha Yanga kwa miaka ya hivi karibuni, mara baada ya hii siku ya leo kuweza kumtambulisha mchezaji kutokea nchini Uganda kwenye klabu ya Vipers United. Hapa tunamzungumzia mchezaji Cesar Lobi Manzoki ambaye amekwisha kusaini kandarasi ya miaka miwili kuweza kuwatumikia wananchi Yanga. Ebana, Manzoki ameweza kusaini kandarasi hiyo huku mkataba wake ukiwa unaonesha ya kwamba mchezaji huyo atakuwa analipwa zaidi ya milioni 20 kwa mwezi, na ndicho kitu ambacho kimeweza kumvutia Cesar Lobi Manzoki na kuweza kujiunga na wananchi Yanga. Manzoki anakuwa ni mchezaji wa kwanza kabisa kwa Yanga kuweza kutambulishwa kwenye dirisha hili dogo la usajili la msimu huu wa 2022 2023, na hivyo mchezaji mwenyewe amekwisha kusema ya kwamba ndoto zake kubwa zilikuwa ni kujiunga na wananchi Yanga, na hakika ndoto zake zimekwisha kutimia mara baada ya kuweza kuungana na wananchi Yanga hii siku ya leo. Manzoki ni moja ya wachezaji ambao kiukweli wameweza kuitikisa Tanzania kwa kile ambacho walikuwa wakifanya kwenye kikosi cha Vipers United, na hivi sasa mchezaji huyo ameungana na wananchi Yanga, na hivyo atakuwa sehemu ya kikosi ambacho Yanga wanasema wanahakikisha wanatoa ubingwa mara nyingine tena wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku lengo kubwa likiwa ni kuweza kubeba tena kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Ebana, Yanga wamekwisha kumnasa mchezaji Cesar Lobi Manzoki kutokea ndani ya kikosi cha Vipers United kutokea pale nchini Uganda. Ebana, kama bado hujasubscribe channel hii, basi ungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kusalia nasi Sports Extra TZ.